TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Moja ya majukumu yangu ni kuhakikisha kwamba sheria zinafuatwa, utii wa sheria, taratibu zilizowekwa. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba mifuko ya plastiki ilipigwa marufuku kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2019. Lakini pia taratibu ziliandaliwa kuwa na mifuko ya plastiki ambayo itahakikiwa kwa ubora wake, lakini kuwa vifungashio vya bidhaa maalum, packaging, iwe ya mchele, iwe ya kitu fulani, na inaelezwa kwamba mzalishaji ni nani na anayeenda kutumia ni nani. Kwa hiyo kila kitu kiko wazi. Kwa hiyo tumejiridhisha kwamba mifuko imeanza kurudi, na mimi kama mkuu wa mkoa nachukua hatua kwa mujibu wa taratibu kwamba Dar es Salaam haiwezi kuwa sehemu ya tatizo ya mifuko ya plastiki kurejea. Kwa kuwa tumejiridhisha kwamba mifuko imeanza kurudi, wapo wazalishaji ndani ya nchi, lakini mingi pia inatoka nje ya nchi. Kwa hiyo wapo waagizaji na wasambazaji. Kwa hiyo la kwanza ni kuelekeza task force, NEMC, TBS, jeshi la polisi na wadau wengine wote kuanza operation ya kuiondoa mifuko ya plastiki katika mkoa wetu ambayo inaingia kutoka nje ya nchi, mingine inazalishwa na viwanda bubu ambavyo kwa mujibu wa mifuko tuliyoiona baadhi yao wamedanganya au kufeki kwamba imethibitishwa. La pili ni kwamba wakati wa kuiondoa mifuko hii kulifanyika uhamasishaji na elimu kubwa. Kwa hiyo niwatake NEMC ambao ndo watekelezaji wakubwa kurudi tena katika hamasa na elimu. Wekeni hata kipindi katika television, katika redio, tueleze kwamba operation inaanza. Wananchi wetu wajue kwamba mifuko hiyo imekatazwa na mifuko mibadala ipo. Lakini lazima baada ya tamko langu kila mwananchi aelewe mifuko ya plastiki imekatazwa. Na kwa mwananchi wa kawaida hana shughuli nayo hii.
TV, mazingira yetu, uhai wetu.